Na moja ya mkakati tunaokwenda nao ni kuwapeleka vijana. Sasa hawa vijana wa BBT ndio hii secondary class tunayoitengeneza, maana tunatengeneza wafanyabiashara wa mifugo ambao lengo letu waende na wanakwenda hivi sasa hivi. Nimemsikia dada yangu Kitomari anasema inaanza lini na hii BBT. BBT ya mifugo imekwisha kuanza na habari yake ni nzuri sana. Wanakwenda wenyewe vijana sokoni katika minada, wanafundishwa namna ya kuchagua ng'ombe, na si kila ng'ombe utakayemchukua atafaa kwa kazi ya kwenda kumnenepesha. Kwa hiyo hapa wataalamu na wazoefu wanawafundisha wale vijana kumtazama frame ya yule ng'ombe, umri wake, kwamba huyu tukimpa chakula kwa siku ana uwezo wa kutupa kile tunachotaraji, kama ni kuongezeka nusu kilo ama kama ni kuongezeka kilo moja, ndio ambacho anakwenda kwa trained. Kwa hiyo wale vijana wameanzia sokoni kule kwenda kununua, wana point, wanaleta na wamepata faida nzuri sana. Katika kazi hii tulifanikiwa vijana takriban 240 kuanza nao, na hawa 240 kila mmoja ana ng'ombe 10 aliokwenda kuwa point kuwanunua yeye mwenyewe mnadani na kuwafatten kwa maana ya kuwanenepesha kwa kuwapa majani haya ya kawaida, lakini na kuongezea chakula cha ziada ili kuweza kupata kile tunachokitaka. Na wamekwisha kuuza takriban ng'ombe 900 mpaka hivi sasa hivi, na katika hiyo 900 wamepata faida katika akaunti zao za bank zinaonesha wana milioni 74 tayari ni faida. Kwa hivyo wako na matumaini makubwa sana na inaleta hamasa kubwa. Mabenki tumeyashirikisha, wanawapa skills za kuona ni namna gani sasa ya kucheza na maandiko, na wao watashiriki